Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kumbuka sana Shabani, jamaa mmoja alikuwaga ni mtindio wa kile, lakini alikuwaga korofi sana.
Anazingua.
Anazingua sana. Yaani ukimzingua, si unajua anarusha sana mawe.
Eh. Eh bana we.
Rusha sana, mashapigwa sana mawe. Yaani ukimzingua bwenini, yeye anakuotea wapi?
Eh.
Nje.
Lakini sasa Niki mnamzinguaje kwa mfano?
Yaani sometimes unaweza kumwambia deki, yeye akafanya nini? Hataki kufanya nini?
Amegoma.
Amegoma kudeki. Anambia deki, ukimshika tu deki deki, akitoka nje. Yaani mashambulizi yake atakayokuja kwako anakuja na mawe.
Utafurahi. Na mawe.
Yaani amekumbatia hapa mawe ya kutosha. Na wewe huwezi kukimbia, na huwezi kukwepa jiwe.
Siuoni.
Utatulia wewe, utakachofanya ni kuficha uso tu. Wewe uko pigwa sana mawe.
Dunia ngumu sana. Dunia ngumu sana. Maisha yalikuwaje na wale watu wawili? Nifundishe mle ndani mnavyoishi.
Mimi kwangu maisha mwanzoni yalikuwa magumu, lakini baadaye nilichokuwa nashukuru mimi kwamba kidogo nilichokuwa ni muamudu wale ni kujenga na nini urafiki, kwamba muda mwingine nataka kwenda chakula Shabani, hey, kaka twende, anakuja pale anakushika mkono anakupeleka kule anakuchukua.
Ukazoea urafiki nakupeleka. Shebi alikuwa Makete, mwingine alikuwa wapi?
Huyo jamaa mwingine alikuwa anatokea huku Iringa, kuna sehemu inaitwa Pomerini.
Hapo Melini Usukami.
Huko huko.
Alikuwa anaitwa nani?
Jamaa nimemsahau kidogo.
Ah, okay. So maisha yakaenda.
Yakaenda tukawa marafiki, tukaenda kuishi, tumeishi.
Nipeleke.
Baadaye na mimi nikawa nifanye nimesha control nini yale mazingira. Na nilikuja kucontrol kwa nguvu kwa sababu kila unayekutana naye amechangamka. Baadaye nikajiona mimi nini ni kwa sababu nakutana mimi of course macho yangu ukiniangalia hivi hata glory za macho zinaonekana sio?
We yani, we afadhali kabisa.
Lakini nakutana mwenzako anakuambia mimi hata glory sina.
Hamna.
Ana macho yamefunga.
Hivi kuna tofauti glory zikiwa zinaonekana na ambazo hakuna?
Kuna mwingine amezaliwa kwamba hana hata hizi glory za macho nini?
Hamna.
Hazipo kabisa. Lakini mwingine glory za nini? Za macho zipo lakini hazifanyi. Umeona? Lakini hazioni.
Nimekuelewa.
Umeona?
Ehe.
Kwa nikajiona kumbe mimi unajua nikaanza kuvuta picha kipindi kile naona kwamba hivi huyu jamaa anasema hata glory za nini?
Na afadhali.
Za macho hazipo. Sasa nikaanza kuvuta picha muonekano wake watu watamuonaje? Unajua nikaanza kuvuta picha kwamba mtu ukiwa hivi lakini ukiwa huna nini? Ndio kitu nikasema kumbe mimi niko fresh.
Uko fresh. Uligundua Niki alipata ulemavu darasa la 4.
Ndio.
Hajazaliwa nao.
Ndio.
Watu walioishi nao mle ndani, uligundua wengi wamezaliwa nao au like Niki?
Wengi walikuwa wamezaliwa nao na wengine wamepata wakiwa wana miaka miwili, mmoja, lakini asilimia kubwa walikuwa wamezaliwa. Lakini ambao tulipata ukubwani tulikuwa kama watatu wanne hivi.
Unahisi kesi zenu zinafanana mliozaliwa nao, amini mliopata ukubwani?
Hapana.
Kesi zenu ziko tofauti.
Zilikuwa tofauti. Kesi yangu mimi ilikuwa ya peke yangu. Na mwingine haifanani na mtu yeyote kwa sababu mwingine anamwambia bwana mimi nilienda mwingine aliniambia yeye alimezaga sio chloroquine.
Haifanani na mtu kabisa.
Kuna vidonge vilikuwa vinaitwa chloroquine.
Vile vya zamani vile.
Vikamharibu sura mpaka vikaenda kuharibu nini? Macho.
Macho.
Kila mtu akawa na kesi yake tofauti tofauti.
Nimekuelewa. Nipitishe Niki, maisha ya pale sasa.
So maisha pale yakaendelea yakaendelea. Baadaye na mimi nishaanza kuingia darasani, nimeanza kujifunza ile maanisha nukta nundu.
Niki ameshaanza kuingia darasani. Anaanza kujifunza vitu.
Namshukuru Mungu sana. Yani mimi mara zote nasemaga Mungu amlaze mahali pema peponi yule mwalimu Fundikira, kwa sababu alikuwa karibu sana na mimi mpaka bwenini ananifuata kwamba jipe moyo utafaulu, jipe moyo utasoma, ananifundisha. Nakumbuka ndani ya wiki mbili nikaanza sasa kuzijua zile A to Z, kwamba nikigusa A E B E nini,
Niki ni rahisi kiasi hicho au unanipanga?
yani trust me, ndani ya wiki mbili yani maandishi nikawa
Niki. Niki unajua ile ni vinundu tu Niki hivi.
ni vinundu, lakini ukipapasa hivi muonekano wake ni tofauti. Yani ni kama maandishi kwamba ukigusa A ina kadoti kamoja, B ina vidoti viwili, C ina vidoti viwili, lakini mkao wa C na B vyote ni vidoti viwili, lakini mikao yake imetofautiana.
Muonekano wake unakuwa kama wa maandishi sasa.
Kwa hiyo nikigusa hivi najua E ni B E C nini nini. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili nikawa nimeshapata kuanza kujifanya hata kuunda zile herufi A B C mpaka zile nimeshajua, nimeanza kuunda nini herufi zile mama nini nini. Maisha yaliendelea ndani ya wiki mbili nikaanza kujua pale.
Wiki mbili tu.
Namshukuru Mungu, nikaenda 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 2007 nikapelekwa hiyo 2007 nikapelekwa darasa la 5.
La tano. Uli double. Walikuona uko fresh.
Nilidab kwa wakaniambia bwana wewe kwa sababu lisha la 4 endeleza la ngapi? La 5.
La tano, nimekuelewa.
Namshukuru Mungu nikasoma pale la 5 2000 na ngapi hiyo na 7 nikamaliza la 5 2008 la 6 2009 La saba.
La saba. Utaratibu wa kanisani ukoje pale shuleni?
Utaratibu wa kanisani sisi tunaendaga Luganga pale juu.
Ah, pale kanisani kwetu.
Kwa kipindi hicho labda kama mbadilisha, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tunatoka pale tunashikana mikono.
Wote.
Hatuoni. Halafu bahati nzuri sana tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka. Luganga tunapafahamu babu.
Napajua vizuri kabisa.
Pale pana ofisi za CM pale, pale kibao cha Makalala pale.
Ndio wanaelewa.
Tulikuwa tunatoka kule bwenini tunakimbia mpaka wapi? Mpaka kibaoni hapo.
Hapa kwenye kibao cha Isupilo sijui nini nini hapa.
Kwa hiyo kwa sababu pale wasioona tulikuwa wengine unakuta haoni kabisa, mwingine anaona hatua mbili, mwingine anaona hatua tatu.
Kwa afadhali. Ah, okay.
Kwa yule mwenye hatua mbili atawashika wasioona wawili, huku mmoja na huku mmoja ambao haoni kabisa.
Anawasaidia. Mmoja.
Kwa hiyo anawashika huku mmoja na huku mmoja, tunaanza kukimbia nini? Mchaka mchaka.
Mchaka mchaka.
Tunaenda. Sasa akijichanganya yule aliyotangulia mbele akianguka, basi wote utaenda kuanguka pale.
Mstari wote unaanguka. Inatokea hiyo.
Inatokea mara kibao tu inatokea.
Mnaanguka anguka sana.
Mnaanguka anguka sana.
Niki 2009 la saba linaisha.
Ndio.
Nini kilifuata?
Baada ya pale nikaenda Songea.
Songea. Niki natupeleka nini?
Form 1.
Form 1.
Songea Boys.
Nisimulie Niki.
Of course kwa sababu pale sasa maisha nimeshakubali.
Umeelewa?
Nimeshaelewa, yani ndo nishakuwa mjanja, yani nishakubali hali maisha nishayakubali, maisha mengine yafanya nini?
Haikutest tena Niki
Yanaendelea. Nilichokuja yani mimi kilichokuwa kinapingana muda mwingi sana ile kutumia fimbo ya kufanya nini?
ya kutembelea ile.
Mimi kwangu naona ile nani, yani nikitumia ile fimbo nakosa ujasiri wa kutembea kwa uhuru. Kwa sababu yani ukiangalia hata yule ambaye anatumia fimbo na mimi ambaye nimeshazoea kutembea bila, tunatofautiana walking style.
Fimbo. Kama inakubana bana hivi.
Inanibana halafu sometimes ukimnyang'anya ile fimbo, ukimwambia tembee, hawezi kutembea kwa ujasiri kwa sababu anahisi kama mbele anaingia kwa nini?
Hatendi kwenye shimo.
Japo mimi ambaye naitumia, ambaye situmii fimbo ni hatari zaidi kwa sababu sometimes unaweza kaingia nini?
Kwa sababu Niki from Makalala to Songea Boys ni kufaulu au ni ulipasua?
Kwenye shimo. Ni kufaulu, yes. Nilipasua of course.
Okay.
Nikaenda,
Wangapi mmetoka Makalala kwenda Songea?
tulikuwa watatu.
Watatu.
Ndio.
Unawakumbuka wanao? Nani na nani?
Yes, kuna jamaa yangu mmoja yuko Iringa pale anaitwa Faustin Kibum.
Okay.
Faustin Kibum, lakini mwingine jamaa mmoja nadhani unaweza kumfahamu Maketa, yule jamaa mmoja hivi Maketa haoni pia. Ana changamoto, anatokea Ilula, haoni.
Ilula.
Mchungaji nadhani wa kanisa fulani pale Iringa mjini.
Maketa.
Maketa.
Okay.
Mtoto wake pia nimesoma naye anaitwa Agape, lakini pia pale pale nimesoma na jamaa mmoja anaitwa Francis Kidenya. Yeye alikuwa anatokea ile Mbulu.
Yaani Maketa yeye haoni na watoto wake pia walikuwa waone.
Walikuwa hawaoni, yes.
Wote watatu. What happened?
Ujue hivi vitu sometimes ni kulisi, eh? Yaani kwenye ile familia kuna watu kama wawili, watatu, wanne, watano nao fahamu ambao hawaoni kwenye ile familia moja.
Hawaoni. So Maketa yeye haoni na watoto wake wawili pia hawaoni.
Hao walikuwa hawaoni pia.
Okay.
Sio kwamba hawaoni kabisa, walikuwa wanaoni hafifu sana.
Ile kidogo kidogo.
Yes.
Nisimulie maisha ya Songea Boys.
Maisha ya Songea Boys yalikuwa mazuri kwa sababu nimefika pale tayari mazingira nimeshakubali. Maisha yani maisha ya kutoona nimeshakubali. Kwa hiyo mwanzoni nilivyofika lazima zoee nini mazingira.
Mazingira.
Ila baada ya kuzoea yale mazingira, maisha yaliendelea. Namshukuru Mungu nikasoma pale form 1 up to form 4. Mungu alifanya muujiza nikatoboa.
Ukapasua tena.
Nikapasua tena pale. Japo nikutana changamoto tena nilifanya tena form 4. Nilipata ajali. Yani siku nilipoingia kwenye mtihani wa form 4. Ukiwa makini sana hapa kuna alama japo haionyeshi sana, sasa imeshapotea.
Kwa mbali.
Kwa mbali sana. Niliingia kufanya mtihani na news nani hapa.
Ajali ya nini Niki?
Siku nakumbuka nimetoka DH kuchukua uji narudi bwenini. Nimechukua bakuli langu, si kule tuna mabangalo tunaita mabangalo la uji, naenda ninywe uji afu niingie kwenye chumba cha mtihani.
Kwenye mtihani.
Ghafla ni kama shoti ya umeme hivi, ikanipiga hivi nikaruka juu afu nikaenda kutua. Nilivyoenda kutua kuna mtu likatwaga ukawa umechongoka hivi. Ulikatwa kipisi cha chini kile sasa kimechongoka hivi kinaangalia wapi?
Juu.
Nikaenda kupush jicho hivi. Kwa
Ilikuwa iingie katikati ile.
ilitakiwa ingie kwenye niingie kwenye jicho. Umeona? So namshukuru Mungu nilivyochomoka hivi, nilivyosimama, unajua ukiumia sana huwezi kuhisi nini?
Ukatoka salama. Maumivu.
Maumivu. Kwa hiyo nikitikisa hivi naona kama kuna kitu fulani kinagonga kuna kumbe ule mtu ukawa umepush jicho mpaka kwa ndani linafanya nini?
Fresh fresh.
Yani kama ule mtu kama umeingia hivi umesukuma mpaka jicho. Kwa hiyo nikifanya madamu yale yanamwagika mwagika hivi.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wanangu wanambia nini, mimi sioni, nauliza wenzangu wewe nini hiki? Wakaniambia damu hizo. Nashukuru pale Songea Boys palikuwa na dispenser, nikakimbiza kwa kama saa 12 pale dispenser. Wakanichoma sindano ya guns na wakanishona nyuzi hapa.
Okay.
Sasa ilikuwa kama saa 12:30 hivi nimeshona.
Kesho mtihani. Au ndio siku hiyo hiyo.
Leo saa 2 naingia kwenye pepa. Sasa ile siku kwamba huu mtihani wa taifa unaga kwamba atafanya kesho, haiwezekani.
Lazima uingie mzee wangu.
Kwa hiyo nikamwambia bwana mimi kwa sababu mlivyonichoma sindano sisikii maumivu. Maumivu yapo lakini sio makali, naweza kuendelea nini na mtihani.
Na mtihani.
Namshukuru Mungu nikafanya mtihani mpaka nikamaliza mtihani wa ile siku, nikaenda wakanipatia tena dawa nikawa napaka paka. Namshukuru Mungu. Nikafanya mtihani mpaka namaliza.
Fresh.
Fresh.
Nikatoka pale. Baada ya kutoka pale namshukuru Mungu nikarudi nyumbani nikisikiliza nini matokeo.
Matokeo
Wakati huo nilivyorudi huku nyumbani, ziko harakati ambazo nilikuwa nafanya nazifanya kwa sababu likizo ile narudi napambana, kwa sababu mimi nimepita changamoto zile, changamoto zangu nikawa najiuliza kuna vitu ambavyo question mark ambazo nilikuwa nazo kichwani kwamba mimi nimepita changamoto hizi, niko wapi hapa mjini, lakini kuna watu wako interior huko, wako vijijini huko wamepata changamoto.
unazifanya mdogo mdogo. Yani why?
Je, wanafanyaje? Wanaishije? Umeona hivyo. Kwa hiyo nikirudi likizo nilikuwa nashughulika ndio hivyo kwa kutoa elimu kwa wenzangu wenye ulemavu pia. Naenda shuleni nikirudi hivyo hivyo. Kwa hivyo maliza form 4 ikawa fursa mimi kwanza kuzunguka sasa kwa kutoa elimu kwa watu kwamba bwana, pamoja na changamoto kuto kuona mtu umepata tatizo ya ulemavu, kuna maisha mengine pamoja na changamoto nini ya ulemavu.
Mganga wa kwanza ulienda lini? Baada ya kumaliza form 4 au before?
Before mganga wa kwanza sitamtaja kwa jina, ila ni huko Makambako ndani huko.
Nakuelewa.
Nilienda pale kwanza kitendo cha kufika yule jamaa kanipigia zile dude fulani manyanga kocha kocha kocha.
Kipindi hiyo uko Makalala hiyo.
Yeye niko Makalala. Likizo ile ndugu akamwambia bwana, hebu twende kwa tembee tembee.
Ya likizo unajiiba kidogo.
Nikajiiba nikaenda kukutana na yule jamaa yule. Akanipigia manyanga pale, tia manyanga sana, akamwambia yani umechelewa sana.
Tia manyanga sana.
Mbona ilibidi uone siku ya kwanza tu, wewe umechelewa ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa Njombe. Njombe hapo usinifahamu mimi.